Nenda uchume viazi, nenda nyumbani chemsha, kula. Lakini pesa sina. Unachoka. Amna. Haya maisha siwezi kweli. Endelea, utakula wapi? Wewe ni mvivu tu.
Tuendelee.
Mvivu.
Jamani, mgongo nauma.
Kula ndio unajua, kula tu. Ai. Hii nchi itakuchokesha. Simama bwana.
Nimechoka.
Aha. Ni hatari. Ni hatari. Huyo shemeji yako huyo, kikalia tu ludo. Ludo kucheza karata. Aha. Pesa hana, kusaidia kulima hapendi, kula leo hali. Ha, mwenzangu.
Hey.
Ah, wababa wa kijijini bwana wanasumbua kila siku kucheza tu makarata. Mimi nachoka. Kazi yao ni ludo tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sisi kazi yetu kwenda shambani kulima nini, kisha anasubiri chakula. Leo simpi chakula, ataona.
Wewe chakula utampatisha si ni mume wako?
Unamzoesha vibaya mume wako kweli. Simpi. Leo mtasikia moto na waka. Wenzake wanaenda mjini kutafuta kazi, yeye ni kuikalia tu kijijini kijijini.
Mjini mna matatizo. Anaweza kuondoka huko na kaenda mjini na kapata mwanamke mwingine.
Mimi nakuacha, naenda kutafuta kazi mjini sababu ananisumbua sana.
He, dada, utaenda mjini. Mjini mna watu wengi wamesomea lakini kazi hawajaipata. Lakini wewe utoke kijijini tunaenda mjini kutafuta kazi. Kazi hutopata, kusoma kwenye ndio hujui. Wewe utaishi hapo kijijini, ulime, basi mwikaa na mume wako. Hebu jiangalie. Unavaa nguo ndio kuanzia hapa mpaka hapa. Unalima na hivyo viatu, alafu wenzako wanavaa hivyo nyumbani, lakini wewe kwenda kulima sasa ndio unavaa.
Ha, hivi mimi navaa vibaya?
Mwenzangu, wewe mwenyewe ujioni.
Mna matatizo ya kichwa.
Tuvumilie bwana tu hapa hapa kijijini. Wewe usisubutu naenda tafuta kazi. Hii mtoto anaongea ni ukweli.
Vumilia wako.
Wewe usomi mwenzangu au unajua inanjikwaje? Hujui mwenzangu. Hapa nilipo mimi shule siaenda. Na nabaki hapa hapa kijijini na mume wangu.
Ndakora.
Na ukienda naye mjini wanakusomba. Maana unawapelekea wenzio.
Mimi ataenda.
Wapi? Hiyo ni hadithi bwana ya kulima.
Mjini. Mnanichokesha. Acha nirudi nyumbani. Mimi naondoka.
Yaani kwa tunachoka tu si wote. Usiseme kama na cheni.
Bakieni.
Tunachoka tu si wote.
Usutwa huo.
Nakosa tuondoke tu. Twende tukapige bwana yetu.
Usutwa.
Nduke mtoto.
Dada.
Goli mbili unatoka hapo wewe, usinibie wewe vipi?
Ah, cheza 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 cheza.
Nakuleta mke wako na mtwanga, shemeji yako na mpiga.
Yeah.
Sina mchezo kwangu. Na amekufa huyu.
Wewe acha wewe, mimi nitakuchezea ki Manchester hapa wewe.
Wewe ngoja wewe Barcelona. Ah, wewe usinibie leo hapa ni hapa ni hapa.
Nimemjaribu, nimemjaribu, nimemjaribu huyu.
Usinibie wewe. Hapa.
Ah, usiogope wewe, nakujaribu kadogo afu naangalia hapo.
Kadogo nimeshakula wewe unasema kadogo.
Nafikiri mimi nakuchezea mchezo wa ki Manchester hapa.
2-6 hapa.
Eh?
Manchester unaleta Manchester.
Mchezo wa ki Manchester hapa.
Na kwamba nakutwanga kila siku wewe.
Ah, yeah.
Umegomboa? Ah, lakini ngoja bana ningeita hata mama watoto bana.
Wewe cheza wewe. Ungefanya.
Ya tuombe. Wewe Kaimba wewe! Kaimba!
Abe.
Ah, njoo wewe. Ah. Wewe ngoja nikutwange. Haujanichomea hata mihindi wewe.
Nani hata kama nikuchomea mihindi kwenyewe. Tumeacha maraki hapa mchambula myawahi kuchambula mnaikaja tu rudo. Ha?
Cheza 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 wewe.
Ah,
Naweza nikaviharibisha hivi.
ah, wewe. Ah.
Sasa si uchambula kwanza maraki au kuli muhindi.
Nitakupiga mchezo wa ki Manchester hapa wewe.
Wewe okay.
Ngapi?
Yaani uliniita na naendelea
Tano.
Sikia.
na rudo.
Ngoja, ona. Wanasubiria wewe. Sawa, usinibie.
Ah.
Leo ndio ukachome mihindi ama eh?
Sawa, lakini mimi naenda choma.
Okay, harakisha basi. Sawa. Okay. Ah, usinibie ni mimi kwa sababu wewe.
Ah, nini nini wewe? Ah, sasa mimi nacheza tu.
Moja, nimepiga 6 2 na 2, niko hapa hivi.
Eh. Ah, unafikiri umefanya nini? Lisi!
Ah, wewe mume wangu na
Njoo, njoo, njoo mama, njoo.
Haujahesabu nne.
Ah, ine hapo, ine hapo.
mume wangu.
Vipi hakuniletea hata mahindi ya nani ya?
Ya nani?
Nimevunjika, kisha unaniomba mihindi. Hapa nilikuwa shamba.
Umevunjika na nini wewe? Hiyo inakuisha.
Ha? Unafanya nini?
Vipi?
Sita hiyo.
Maharage hayo hauchambui. Sababu gani?
Asi nimekusubiri ukuje.
6 na 5 hiyo.
Nisubiri?
Eh.
Aha, umechoka sasa.
5 hapa kwa 6 hapa.
Unafundisha mume wangu vibaya wewe.
Mimi namfanya mume wako vibaya.
Ndio?
Kivipi?
Njoo huku, njoo huku mama. Tatu hiyo, tatu hiyo.
Sitaki unishike.
Mume wako anataka kucheza, sawa?
Mnatafuta chanzo kunikamua mkono.
Na kama yeye ametaka kucheza anapasha nimpige mbili wewe.
Amna, sitaki, sitaki hayo mapenzi hayo ya urofa.
Mbili ni hapa.
Sitaki.
Acha nimpige Manchester.
Sitaki.
Aya.
Ha.
Vipi huyu mwanamke wako?
Wewe Lisi wewe njoo.
Sitaki.
Aya.
Unaona? Mke wako sijui huu ni ukorofi huu.
Lakini unaona tumefanya ukorofi rafiki yangu.
Ukorofi wa nini wewe?
Acha tukawasaidie huku bwana.
Lakini kweli.
Acha tuwasaidie saidie kidogo huku.
Okay, acha basi tukafanye hivi.
Yeah, ni kweli.
Yani.
Watu wakia tokea asubuhi tunacheza cheza hapa tu sijui nini.
Okay. Ya, lakini nimekutoa tano.
Ah, hujafaa kitu.
Nimekupiga tano.
Hujafaa lolote hapo.
Ah, wewe mbishi wewe.
Hujafaa lolote. Chukua hizo. Sasa hivi maharage haya. Itaenda vizuri sana mke wangu leo atafurahi.
Mwanamke kama kumsaidia.
Maharage yeye nakwambia kaka.
Kwambia leo kazi ipo leo kaka.
Leo asubuhi naamkia shambani.
Leo hapa.
Yeah. Sio mbaya. Rafiki yangu. Nakubaliana hiyo wazo, naongea na mke wangu. Siku hizi tumecheza ludo hapo ya kwenda huko mjini.
Wazo gani hilo? Ah, mimi naogopa bana.
Siogope.
Wanakwambia mjini kuna matatizo mengi sana. Sasa unajua kwa nini? Kwanza kupata kazi mjini lazima uwe umesoma. Sasa sisi hata shule hatujaenda. Tumezaliwa hapa, tumekuwa hapa, tumeoea hapa. Sawa? Kwa sasa mjini tutaenda kufikia kwa nani?
Isikupe woga mjini. Watu si wanaenda hata kijijini hapa, watu wengi wanaenda huko. Eh, kaka?
Hapa kijijini kunatoka watu wanaenda mjini.
Watu wengi wanaenda huko mjini. Na wa mjini wanakuja kutafuta mazao hapa kaka.
Kwa hiyo sasa itabidi twende lini?
Mimi hata Jumatatu nilikuwa naona tufanye hiyo.
Jumatatu.
Eh.
Na tutaenda kukaa muda gani kule?
Kwa tutapatia maisha.
Kimi naogopa kumwacha mke wangu mwenyewe.
Sasa unafikiri tunawachia shamba mahindi inabaki hapa kila kitu yote maragi nini, ila wasimalize sisi tutarudia tena. Sasa tukibakia wote hapa nini hakuna maendeleo itakuja.
Mawazo yako analipa.
Eh, kaka njoo hivyo mimi niliona.
Eh bwana, mimi nashukuru kwa mawazo yako.
Eh. Mawazo mazuri sana.
Inabidi tufanye hiyo kazi.
Eh, ni leo tuifanyie kazi.
Twende wote bwana.
Eh, lazima twende.
Kwa sababu mimi natamani nikitoka kijijini nikuwe na gari bwana.
Eh. Eh, na mimi natamani kitoka kijijini. Nyumba la ghorofa nisimamishe huko. Niye mchukue mke wangu.
Tukimbize watu hapa kijijini.
Ni lazima.
Lakini mimi napasha niongee na mke wangu kwanza. Nimwambie.
Lazima tuambie.
Lakini sijui kama atakubali.
Kwani kwa sababu siku hizi watu bebelea ufanye kazi ufanye nini?
Okay, kaka tutafanya hivyo.
Eh, tufanye hivyo.
Ya, itabidi tufanye hivyo.
Eh, lazima leo.
Basi tuondoke bwana.
Yeah.
Naona jua limeshaenda.
Ah, tuondoke bwana.
Okay, shika basi hivi.
Ai.
Sasa mimi nibebe maharage.
Imba.
Abe.
Unafanya nini hapa?
No. Pole na kazi mume wangu.
Habari zingine? Habari zingine.
Ah, salama.
Nimeleta maharagi hapa.
Okay, na mimi nikingali hapa na chuma chuma mamboka tu hapa.
Okay, haujapika?
Hapana bado.
Mbele wewe kwenda kupika, ngoja kwanza kuna mazungumzo kidogo ambayo nataka tuongee.
Zungukani hiyo tena.
Ya, unajua kuna kitu fulani ambacho nilikuwa nataka. Unaona jinsi venyewe tunaishi kwa hivi. Ni kweli tunaumia sana. Lakini hatuwezi tukakalia wima. Twende basi tukakaa hata chini nikusaidie kuchambua chambua ya mboga mboga.
Vipi mke wangu, hujapika hata kitu hapa?
Ah, nimesubiri maji.
Sijawahi kusikia njaa kama siku ya leo.
Ah, ni kawaida tu. Ndio maisha.
Ah, nimesikia njaa. Nimesikia njaa kweli.
Hamna maji, unapenda tu kulala.
Ah.
Auoni kushota maji.
Sasa si kazi ya mwanamke.
Ah, kukinga maji kisimani.
Eh.
Kusutwa tu kule.
Okay.
Yeah.
Sasa nina habari fulani leo nataka nikueleze. Siku ile tulikuwa hapo na rafiki yangu wale hapo akatuletea vurugu.
Yeah.
Kuna hiyo swali moja limeniambia, unajua sisi wanawake tunakaa tu hapa kijijini tu, mjini hatuendi kutafuta. Umeshaona?
Yeah.
Nimejifikiria na nimepanga mpango na Ali tunaweza enda mjini.
Hey, mume wangu asante sana.
Yeah.
Nimeshukuru. Lakini mjini utaenda kufanya nini kule? Mbona hujasoma?
Ah, unajua mjini si wote wanasoma.
Hey.
Hata wenye wasomi wanapata kazi huko.
Ah.
Na wenye wanasoma hawana kazi.
Okay.
Kwa hiyo mimi naenda tu kujaribu, kwenye nitapata kazi hapa hapo tunabangaiza hapo.
Sasa mume wangu utaenda lini?
Mimi nafikiria mjini hapo, najua Jumatatu.
Jumatatu? Hapa kesho hapo.
Na hapo kesho kesho hapo.
Hey.
Shamba hiyo nimekuachia. Kwa hiyo najua maragi yameshakauka. Kitu nitakuomba nifungie debe moja maragi. Kwa hiyo nipate nauli.
Ah, usijali mume wangu.
Ndio.
Hivi tu umeitika ombi langu nakufungia.
Okay.
Yeah. Lakini subiri papi aje, sababu ana maji, uoge, tupike chakula ule. Kisha upumzike mapema, kesho safari.
Ah, usijali sana, hata mimi namsubiri mdogo wako nimwage.
Jamani.
Maraba.
Maraba.
Mtue mdogo wako, mtue mwana.
Umetumika. Yo, jamani, nimechoka. Ha, papi. Mume wangu papi ni mvivu. Maji ya kibande asa ni mtue.
Nimechoka.
Mimi nafikiri hata ndio imejaa, kumbe maji yenyewe iko kipande hivi.
Ha.
Okay, wewe ulijua ukuje. Kwa hiyo mimi nimeshaongea na dada yako. Kwa hiyo Jumatatu mimi naenda kwa mjini kutafuta maisha.
He, wewe unaenda mjini ukafanya nini?
Aha, yanakuhusu? Yanakuhusu.
Kulima kwa yeye ndo ajui. He? Aende mjini akafanya nini? Kusoma ajui. Kule mjini wenzako wanachapa kazi. Wewe si unaikalia kucheza bao, bao na wewe. Eti unaenda mjini.
Wewe sikia. Wacha mdomo wako wewe. Najua wewe siwezi kuweza sasa hivi. Kiona nakwambia hivi. Nimeacha shamba. Unabaki na dadako hapa. Utundu wachi.
He, ya usinichekeshe. Wewe si bara kupigia dada anaenda mashambani, wewe unabaki nyumbani.
Sasa kwa hiyo mimi nakuaga tunaanza bishana sivyo? Kwa hiyo mimi nitawakuta tena hapa. Naenda kutafuta narudi tena hapa.
Ah, mume wangu unajisemesha nyingi. Acha kusema.
Aya basi tuachane na hiyo. Kule kuna wanawake kibao. Kama wewe hauna pesa alafu mwanamke anakuja ana hela, eti anakutaka akupe hela. Utamwacha? Ndio ona.
Hiyo sio mambo yako hiyo. Kwa hiyo uendelee kupiga na dadako, mimi naingia ndani afu eh?
Usijali mume wangu.
Haya.
Una kazi.
Sasa wewe ni mbishi. Mimi naongea na mume wangu. Wewe maneno kwa juu juu.
Yeye nakuonea huruma, nakuonea huruma.
Unakuwa sawa hivi. Una matatizo. Mimi nimekuchoka.
Kwa hichi kwa sababu kwa jinsi ninavyokaa hapa Tunavyokuwa tunakaa pamoja, kula kwenye kwa shida, kulala kwenye kwa shida, naona kama tunateseka sana. Nataka tuende mjini kutafuta maisha.
Wewe mwenyewe kwa kwanza uyasoma na wakati utaanza tafuta maisha, utaanza huko wapi? Na utafikiria wapi?
Mimi naenda kule, sawa? Najua kwenye nitafikia, najua sehemu gani ambayo nitaishi kwa sababu tunaenda pamoja na rafiki yangu, sawa? Kwa hiyo sehemu ambayo yeye atalala na ndo pale na mimi nitalala.
Mimi kwa kwanza mimi naogopa utaenda kupata mke mwingine. Angalia mavazi mimi wa kijijini na utakuta warembo kule wakunizidia. Mimi sina mrembo. Mavazi yenyewe hayaeleweki. Nina uhakika utarudi mume wangu. Naogopa sana kwa sababu napenda kati tukikuwa pamoja na wewe.
Chochote ambacho naenda kule kufanya ni wewe. Hata kukuja mwanamke waje, naenda kule kutafuta cha kwanza. Sababu
Mimi naogopa kubakia peke yangu hapa kijijini.
sikiliza, tunabakia na mke wa rafiki yangu, eh?
Hata kama atanisaidia nini? Si tunaishi kila mtu nyumba yake.
Atakusaidia nini? Mimi naenda kule sawa, nafanya ni wiki mbili tena niko hapa. Chochote ambacho nitapata ni kwa sababu yako na mimi. Sawa? Na maisha yetu sawa, napenda ikue kwa pamoja. Kumbuka kipindi ambacho tulianza pamoja, tunacheza kama watoto. Eh? Kwa sababu kwa nini kuachia?
Sawa mume wangu, mimi nakubali, lakini nakubali tu, lakini sifurahi sana. Na usinisahau nikumbuke.
Ya, nashukuru sana kwa jinsi umenikubalia mama yangu, sawa? Ya, wewe ndo mimi na mimi ndo wewe. Sitakusahau hata siku moja. Sawa?
Sawa, mimi nakubali.
Ya. Sawa mke wangu, nashukuru sana.
Okay.
Sawa ya. Uzidi kuishi sawa hapa, lakini ujue siku ni siku nitarudi hapa.
Usinisahau.
Sitakusahau mama.
Unikumbuke.
Sawa. Lakini wewe ingie tu, sawa bwana. Ya, yule demu ameolewa lakini usijali na mambo ya kuolewa, sawa? Wewe mwingililie tupate pesa basi mwache zake. Usemaje hapo basi?
Tutafanyaje?
Eh, ndio mawazo yangu.
Ni hivyo hivyo tu, lakini ujue mimi namkumbuka sana mke wangu. Kwa hiyo tutafanya hivyo tu ilivyo, au sio?
Ya bwana, unajua ya unamkumbuka na mimi namkumbuka, lakini ukitoka hapa unaenda kule kijijini mikono bure, hata kupokea.
Hiyo ni kweli. Na yeye sisi tuliwaaga kama tunaenda kutafuta maisha. Okay.
Unajua maisha ya leo bwana, mtu mpaka ajipange.
Tutafanya hivyo tu.
Nasikia kuna mtu anagonga kule.
Cheki kasi nani?
Karibuni.
Ah, maisha tauni.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Ya, ingieni.
Karibu. Karibu ndani. Acha mimi nikae.
Vipi shemeji?
Naweka hapo. Safi. Karibu.
Mambo vipi?
Ya.
Safi.
Ah, natukumbuka leo.
Naona hapa mnatumia chai, sijui nini.
Habari zingine?
Ah, safari sasa unajua tena maisha yenyewe hapa mjini tumekaa tumechoka
Mkate.
Vipi?
nini?
Okay, safi.
Pata chai kidogo.
Okay, vizuri sana.
Shemeji, naona leo anatuletea mgeni hapa kwetu.
Ndiyo, nawaletea kabisa. Huyu ni rafiki yangu anaitwa kwa jina la Patricia.
Okay.
Patricia, huyu ni rafiki ya mpenzi wangu anaitwa kwa jina la Frank.
Kaka, naona leo mtumbo umezama.
Vipi? Ah, naona kabisa.
Basi bibi, nataka nikae karibu na wewe.
Mhm. Yeah.
Unajua, si ungekuja kukaa hapa shemeji?
No problems.
Okay.
Najua mimi naishi hapa na rafiki yangu Ali. Sehemu kama tunajibana bana hapa tu. Eh.
Well, nice to meet you.
Nafurahi sana kutambua. Eh?
Ningependa siku moja ukuje kunitembelea nyumbani.
Nyumbani kwako? Ah, hata mimi naweza nikafurahi.
Nilikuwa nataka kuuliza kama mna pesa za matumizi.
Pesa matumizi?
Mhm.
Ehe.
Sasa mbona nimeguna?
Nimeguna. Si unaona tunakula kula mkate hapa. Kuna hata senti 5.
Shemeji, hatuna hata kitu kabisa.
Hamna hata.
Hata kidogo.
Ah, jamani.
Okay. I'll send you money.
Okay.
Tawatumia pesa kwa account. Atawatumia aje?
Leo
Leo leo.
Leo hivi?
Ah, yeah.
kweli?
Ila atawaletea pesa yeye.
Tashukuru sana. Okay.
Okay.
Ah, tashukuru sana. Nashukuru sana kabisa kwa msaada.
Usisahau kunitembelea wewe.
Yaani nakifikiria sana nitafika.
Eh, sheme anawachia mpira hapo.
Sina wasi. Eh, si unajua tena.
Sisi tunataka kuondoka.
Nataka kwenda.
Mhm.
Okay. Poa, tutaonana basi.
Okay, sheme, sisi tunataka kuondoka.
Ah, sema mnarudi?
Aha.
Nafurahi sana shemeji yangu.
Asante.
Nafurahi tena siku nyingine nikuone.
Mhm.
Ni poa.
Asante.
Tutakuja kesho ndio umesema?
Yeah, nitakuja.
Okay.
Bye.
Bye.
Ni poa.
Bye.
Okay, tuonane.
Pesa inakuja.
Nimekwambia hapa umepata. Unaona? Mane, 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 mane. Tumewapata.
Lakini ndugu yangu, hawa waume zetu wameenda kutafuta au ni kwenda kuoa?
He, mnajua wanaume zenu wamepata wanawake wengine huko mjini, kwa sababu mjini kuna wanawake warembo kumsindia kama malaika.
Ndugu yangu, inawezekana ni ukweli. Yaani kweli. Unaitika sasa leo.
Yeah.
Si nilikuwa nakwambia waume zetu wakienda mjini wataoa. Kuna wanawake warembo.
Sasa huyu mtoto alijua wapi?
Wewe unamuuliza alijua wapi?
He, mbona umenuna? Kama kweli wanampenda basi watarudi. Nilikuwa namtania.
Watoto wa siku hizi jamani hawana adabu. Hivi
Wanaikalia kutania wakubwa.
Shemegi tunamchunga aje atuchukue twende mjini.
visaka vitakutoka mjini hauendi.
Mimi naenda mjini nikaolewe mwanaume ambaye anajua kupiga, kufanya kazi, sio hawa kijijini wanaume hawajui kusoma.
Sasa wewe umesoma.
Wewe umesoma?
Mimi nitaenda kusoma, mimi nitaenda kusoma.
Aha, shoga.
Nani kakusomesha?
Shemegi yangu.
Shemeji yako mwenyewe hajui kuandika barua, hajui kusoma, kazi kule apati.
Hakuna masomo yanaweza kasoma na ni mtu mkubwa apate kazi ya kwako kuhamishe wewe hapa kijijini na kufikisha mjini. Ndugu yangu unanidanganya.
He, watu wanaanza shule hata wakubwa hata wababa.
Ila unajua inamubeba muda na inabeba miaka mingi.
Amna.
Maimba.
Abe, nani ananiita?
Ni mimi bwana, njoo huku.
Mume wangu. Mume wangu umerudi kweli. Njoo wewe.
Ni mimi.
Umependeza. Chokodi.
Unajua, tutaongea mengine ndani. Twende tukaongelee ndani, eh?
Haya.
Nakumbuka.
Twende mjini.
Ya, tunaenda mjini.
Na mimi hivi.
Eh bwana eh. Tunaenda kila kitu wewe acha. Sawa, nyumba ambayo ninayo sasa kwa sasa hivi utashangaa mwenyewe. Kwa hiyo jitayarishe, baada ya dakika 5 tunaenda. Sawa, kuko gari ambayo nimeacha kule, unajua hapa gari haingii.
Kweli.
Ya, tunaenda, sawa.
Nafurahi sana mume wangu.
Unafurahi sana?
Ndio.
Ni kweli?
Ndio.
Shemeji papi.
Sema jamani! Nini? Tunakukumbuka dada! Dada!
Njoo.
Dada! Dada, jamani,
Hey, sasa
hey, umependeza.
Salama, mambo vipi?
karibu mama. Hey, umependeza.
Eh?
Ndio nini sasa?
Eh.
Umependeza kweli.
Usiogope wewe.
Simba?
Karibu mume wangu.
Haya.
Kaa chini hapo.
Okay, acha nikae basi.
Ah, subiri subiri mume wangu. Nguo yako safi hiyo. Nguo safi. Kaa mume wangu, kaa.
Oh. Ay. Kijiji kabisa huko kabisa. Shemeji unasemaje?
Hey, umependeza.
Asante shemeji yangu.
Jamani.
Niambie.
Maisha haya.
Nimekuja kuwachukua pamoja na mdogo wako.
Sasa tutaacha mifugo kuku zile.
Najua hiyo tutaiacha hapo, hiyo tutashughulikia swala ya mifugo baadaye. Najua kwa mjini nimeshapata nyumba na ina kazi nzuri.
Hey, sasa mimi unafanya kazi gani?
Kazi yenyewe wewe ufunge mzigo wako, utaenda kujua kazi kwenyewe sasa utafika mjini.
Hey, hivi umeenda shule?
Ah, mambo ya shule sijali. Kwa hiyo nakwambia mimi nifanya biashara sasa.
Hey, tumefurahi kwa sababu umerudi. Dada alikuwa na wasiwasi. Akasema kwamba urudi tena.
Niko na wasiwasi gani? Eti nilikuwa na wasiwasi?
Sijui.
Ah, nyingi tu. Umekuja na rafiki yako?
Tumekuja wote.
Okay.
Unajua shemeji, tulikukumbuka.
Umenimisi eh? Wewe tu unanimisi misi wewe. Eh?
Ah, subiri sasa niwaacheni.
Na shemeji yake wewe.
Nenda funga mizigo.
Okay.
Mbaki naongea hapa na mdogo wangu.
Haya, fungeni mzigo basi. Tuandaa tuondoke.
Sawa.
Shemeji, sasa unafurahia kwenda mjini?
Sana.
Kweli?
Sasa huko ndio utaenda kupata hiyo shule hiyo, unasema wao hujui kuandika, hujui kusoma jina. Sasa wewe utaanzia jina huko kuandikia huko.
Aya.
Umefurahi sana?
Sana.
Niambie sasa mambo. Hakuna mtu alikuwa anakuja kuja hapo bila nini siku yako nyuma yangu.
Amna.
Wewe sema umefungia dadako siri sana.
Amna.
Hamna kweli. Changamka twende mjini au sio?
Aya.
Sasa inuka mara moja msaidie dadako mjiko.
Twende.
Tuondoke.
Usinisalie. Kanga. Kanga, kanga.
Tunaenda mjini, tunaenda mjini.
Kanga, kanga. Ya.
Hauwezi ukaniacha tu.
Kwa hiyo twende sasa. Twende huko.
Jamani, tunaenda mjini.
Kwa mlango wako hapo. Mke wangu, baba tuondoke.
Tunaenda zetu mjini, kijijini, kijijini hamna maendeleo. Shamba na shamba.